Njoo nataka kuchezea kuvili. Kikukule tu na bwana huyu kisheri kidodi cha mzuri hivi.
Basi naona vile vyote.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Nini kumulango wangu?
Lakini ngoja nakiangalie.
Ndio angalia.
Mtu mwanangu, lakini unasababu bwana mtu mwanaweza kimbia, lakini
Ni mwanamke mnasawa mbio sana. Unasawa mbio sana.
mimi nakwambia
Wewe unasahau jinsi ulikuwa unaona leo.
nishabadilika babangu, nisikie.
Sasa unabadilika aina nishakuwa na mwingine. Mimi nishakuwa deja mwingine.
Nihurumie, nihurumie babangu.
Mubyote vyenye nilikuwa nabifanyizia mimi nishakusamehe, lakini kumulango yangu njoo hapana.
Nishabadilika. Jimmy, onyo bwanangu, lakini nenda wapi?
Sitaki uniharibishie unyumba.
Nisikie huruma babangu.
Sitaki toka, toka kumulango wangu.
Jimmy, Jimmy.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Ukosefu wa maisha, kukosa mchumba.
Ni maumivu.
Okay, Papa Murongo karibu.
Tumesha karibia.
Mimi nafurahi kuona mimi naweza kutumanisha kwa mtu na unafika kwangu.
Sisi kuzara mshamuka mwenzangu.
Na bashamuka na mko yangu hata na msikangu wote biko hapa juu wote ni ba msika yangu. Na kinacho mimi nabaita ni kuona msikangu alikia nipatia raporo kusema kama msika wako ashaka mkula bwana yake. Njoo mimi naona wakati msikangu amenielezea, mimi naona kuna kemine zambia msikangu kama ufike. Njoo viliomba nikuite, niite na msika wako na msika wangu na banaume wakuye pale tuone gisi hii maneno tunaweza ipita ndani. Na je kinacho mimi nakuita papa ni huzuni mingi sana.
Bon, mshamuka mwenzangu asante sana. Juu kila mtu inapaswa mulume kunini kuroho. Me ako ndio vile ngekuya. Ni dossier ya batoto, ni problema ya batoto. No sababu dunia ya leo iko nenda wapi na iko nakuwa munini. Mtoto wangu hapa anapaswa jitetea. Sasa tunaona kwa jitetea wapi mbele yako. Basi atamkula bwana aye.
Wala tamkula bwana ili nyonge kuona naambia yako tafute kisi tasogelea watoto waulize kama ni kweli wala kani bongo. Nimchinje nimuue. Ilifo sikie kweli ya mtoto na mimi sikie kweli ya mtoto. Vingine vyote dunia leo kwa matata.
Ndiyo.
Ndi?
Bo, utanisamee kwanza baba.
Basi kama msikangu alikamata mko wako, maana kuko chanzo wala uko problemu.
Ni kolere.
Acha watoto nao wajitetee hapa tujue kweli kama tu mkwe yako wala msika wangu alikuwa anajiweka kule. Dunia ya leo hatujui kunaenda wapi. Mwenzangu mshamuka.
Ndiyo.
Mshamuka mwenzangu sende yake tena mwenzako vile merci. Mimi nakushukuru kabisa.
Okay baba, mimi nakufuata.
Ndio.
Mimi nashukuru sana. Ngizi kwanza tunaikala hivi. Juu siku nilikuwa naomba Mungu ifike. Lakini kumbe Mungu alikuwa anasikiaga kilio yangu. Hata leo nikuwe mkweli na nikuwe wazi mbele yenu. Mama mimi make mimi najua kama unanikwazikia sana na yeye Jemima pale iko unaniona mbaya. Mimi najua kama ananikwazia. Me kweli iko hivi. Mimi sikuwa bibi ya Jimmy wala nilikuwa ka ase Jimmy nilikuwa nishamuoa hapana. Ilikuwa ka hivi. Nilikuwa natoka kuese, nilikuwa usiku sana. Mimi naona hapa mbele ya mlango ye Jimmy analala pale. Nikezania ni babani, nikezania ni mwizi mwenye analala pale. Njoo nikimsogelea nikimlamusha, nikiona ni bwanake na Jemima. Nikamwambia ni nini hivi? Mbona uko nje na bibi yako yuko mnyumba? Njoo akeniambia unisaidie baridi nipondee hapa. Unibebe mume wako na kuelezea vyote na tumefika mwangu. Ningekuwa obligé kumkamata nikambeba mwangu. Akanielezea vyote mateso yenye alikuwa anapitia. Asiye kukosa nani yeye bibi yake alikuwa anaendaka, analewa, anarudia usiku analewa. Pale mwanaume ndio akuya analewa, me bibi ndio anarudia usiku analewa, anafukuza bwana. Maki kumkamata saa mtoto, kumulalisha nje, kumima chakula, ile mateso yote akanielezea. Na kweli haiko bongo, nilikuwa najisikiliaka na hao majirani wote walikuwa wanaonaka.
Babangu ko nakuuliza vingine kwa kwambia nichongee kwa babangu.
Jemima, mnajua kama uko na kinyongo kumie. Mimi siwezi kufanyizia vya mubaya, njoo kweli niko naongea. Juu mwanamke ni mwenye anajua valeur ya mwanaume, ni mwenye anaheshimia wana, meya wana mheshimia alikuwa na mzara wake. Ndio tulikuwa nafanya vile vyote juu ajijue na ajirekebishe.
Papa, mi nilikuwa nateseka sana mwa nyumba yangu. Bibi yangu alikuwa ananitesa sana. Wanasemaka mwanaume njo kichwa ya familia, lakini mie njo nilikuwa mtu wa kukanyakiwa. Mwenye alikuwa na decision ya mwisho mwangu alikuwa ni bibi yangu. Vraiment mimi nilikuwa nateseka sana. Mimi naweza kukazi ndarudia, alinifungia mulango. Tanto nimpatia makuta ya rasio alizikula, anarudia alilewa. Siku mimi kila chaka mimi natoka mwa nyumba mimi naenda. Huyu bibi yangu huyu. Mimi narudia nilimwachia makuta zangu za rasio, alilewa mwanzo na ananifungia mulango, mie nilale inji. Ni juu imungini yetu inakuwa ya mzuri sana. Akuwake babandi. Kama mimi nilikufiaka kwa hii mulango. Ye dada Monica, vraiment Mungu amubariki kwanza sana kwa kazi yote amenifanyizia.
Amina.
Yeye ndio alikuwa msaada wangu kwa hii nyumba. Yeye ndio alikuwa ananisaidia kwa kila kitu. Siwezi msemea bongo asi alikuwa bibi yangu, hapana. Alikuwa analala mshambere yake na mimi nalala mshambere yangu. Tulifanyaka tu hii yote kuona kama yeye anaweza jirudia hapo. Kitu moja naweza kukumbusha Jemima ni ifo uyue mkichwa wako. Hauko tena fie. Uko deja mama. Angalia deja watoto wao tuko tunazaa. Sasa mama unapasha kuwa nawaza juu yao. Akili kwanza napima jirudia yako, unasema sasa niko nafanya hivi kwa bwana wangu. Hawa watoto watabakia na nani? Hawa watoto wataishi ae, watasoma ae. Ni kitu unapasha kuwa natia mkichwa yako. Mwanamke apasha kuwa anajikomporte vile.
Babangu nisamee. Nisamee mwanangu.
We. Mimi nilikuwa nadhania kwa sababu huyu mtoto watu ndio na makosa, kumbe wewe ndio na makosa. Mwanamke tu mzuri hivi tu, akili tu mzuri.
Papa nirumie babangu.
Hapana papa, usimpige, acha aye.
Attention.
Nihurumie babangu, sitaongeza tena.
Sawa. Utaniona.
Unihurumie babangu.
Utaona.
Papa nihurumie.
Ah, wewe ndio baba nako msamaha kwa menjo toba msamaha juu yeye ndio likosea. Pale mbele. Ana. Haiko menjo kwa wewe ndio baba nako huruma, haiko menjo ndakuhurumia, haiko unajua haiko menjo ni ulikosea. Bwana wako alikuwa anakupigia magoti, nani mpigie magoti?
Wanangu nihurumie, sitaongeza tena. Nihurumie wanangu, sitarudia tena hivi vyote. Nishashanja, nishabadilika.
Kukuhurumia, mimi naweza kuhurumia. Kurudilia njo kosa yenye ulikuwa unafanya, njo iriri.
Sitarudia tena wanangu, nihurumie.
Mimi nakusamehe. Lakini isijirudie tena.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni. Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Ukosefu wa maisha,
Ni maumivu,